ሰላም፣ ማህሌት ተስፋዬ እባላለሁ። አርቲስት beruk tesfaye ናፍቀሽኛል የሚለው ዘፈን ላይ ሞዴል በመሆን ሰርቻለሁ። ዘፈኑ በጣም አሪፍ ነው። ህዝቡ ዘንድ በጣም ተቀባይነት እያገኘ ነው። ደስ ብሎኛል።
Action.
ኦ አዎ፣ የዛኔ እኔ የወደኩበት part አይረሳኝም። ራሴ አይደለም የወደኩት፣ beruk ነው የገፈተረኝ። እግዚአብሔር የስራን ይስጥክ። እና ያው ለተወሰነ ጊዜ አሞኝ ነበር እውነቱን ለመናገር። አሁን ደህና ነኝ። እንግዲህ አሁን ደህና ነኝ። ያ beruk ይሄን እድል ስለሰጠኝ በጣም ነው የማመሰግነው። በአጋጣሚ ነው የተተዋወቅነው። ግን ያው አንዳንዴ በአጋጣሚ የምታውቀው ሰው የሆነ የስራ እድል ሊፈጥርልህ ይችላልና ስለሰጠኝ እድል በጣም እያመሰገንኩኝ ከዚህም በላይ ደግሞ የተለያዩ ስራዎችን ይዞ እንዲመጣ እመክረዋለሁኝ እና በጣም አመሰግናለሁ። እግዚአብሔር ይስጥልኝ።
My name is John James. Na kamtaa ingine hapa chini najiita Huruma. Okay, Beruk tumepatana cause mi ni freestyler skater. Tumepatana naye through my best friend, tunamuita manager na ndo group leader wetu wa skater. Tunaita Star Skating. Okay, as in the time tukifanya video shooting yake nili mess up. Time tulienda kusnatch simu ika fall down but mbaya. Beruk ni msee mpoa, tulijuana naye tu soon, then ashaniingia, tushazoeana, so tushamchukua kama big brother. So tukiona anatuondokea tutaona kama kuna mali tumeacha gap, unaona? So on my behalf, juu side yangu singependa aende,
Hivyo, yeah. Umeshikanisha.
lakini business inafanyanga mtu pia, si tunaweza toka mtu mmoja wa kwetu kwa sisi skaters wa Starehe, tunaweza pata mmoja aende majuu. So Beruk, but akienda majuu mi naweza muishi pia, si vibaya kuenda, but tutakumiss, lakini ukienda usitusahau kama mabeste. Beruk, tunakupenda tu.
Okay, Beruk, I met him. Okay, I met him just on the streets. I met him because I was the teacher, so he needed to know how to skate for the project that was coming. So that's how I knew him, how I met him, and yeah. Beruk, say, I have heard that he's moving out of this country, and I'm feeling a bit nervous because Beruk, we have shared a lot. We have really shared a lot, and I'm not just feeling well because it's just the first person I've made a very good bond with, and I'm just wishing him a lot. Yeah, let me just say that. Project that was we were doing, we had some issues, but we solved them. And working with Beruk has been so good, and yeah, I really enjoy working with him. About the video, the video was so amazing because we had some professional shooters like the Hancho Production, are the best. Their videos are so good, the quality is awesome, and yeah, I love working with them too. Beruk has been a nice person since day one.
Smack Tarimo. Some people call me Tisketa, some people call me Tari, and that's love it. Nilikuwa naendesha boda boda, nilikuwa napita naenda Kariakoo. Ai, niko na mtu ana skate Starehe. Na mimi ndo mkubwa wa Starehe, nikajiuliza, ai, hawa ni kina nani? So nikakuja nijue ni kina nani. So kufika ndo nikamwona Beruk. Ndo nikakumbuka, oh, Dana aliniambia akona skater mwingine anaitwa Beruk. So hapo ndo tulimeet na yeye. Hiyo ndio ilikuwa day yangu ya kwanza kuonana na yeye. Kazi nimefanya na Beruk sijaona ni mbaya, juu iko poa, juu kwa Niliona kwanza anajua kuskate, alijua kuskate haraka. Hiyo ndio kitu kwanza ilinibamba. Kitu imefuata shida. Ai, nimeona hakuna kitu imefuata shida na yeye. Tamwish tu good journey, afike poa. Na akifika huko asinisahau. Kwanza mimi asinisahau tu. Hiyo ndio kitu ningependa. Any comment ni akienda huko naomba arudi poa, alafu arudi tuendelee kushoot na yeye video. Juu kuna niliona ako na idea poa sana, si moja ama mbili, ako na idea mingi kuhusu video za kuskate nini. Yeah. Ancho Production na hao wengine sijaona shida kwao. Kitu ya kwanza tu walikuwa poa, walikuwa wanaeleweka, walikuwa wanakwambia hivi, unaona hii kitu akifanya hivi inakuwa poa.
My name is Evans Msau Kieti. So one day I was skating and I met Beruk through my manager, and it was fun. Like, we had a great time. Like, he was coming for skating, and every time when I was with him, like, this man is so crazy. So the time that he is mad, he usually says, "Hey man, delete." And I was like, what does it mean? Yeah, and so then there's this story about him going to up country. It's a story for us, so we're going to tell him. So if we go, then don't forget our fellow brothers here in Kenya. Yeah, and about the challenges that we faced through the shooting, I only had one challenge. That was the time that the weather was so cold that I had no jump over me. And I was like, hey, I needed a jump, and Beruk was like, hey man, if you go out, deal it. Yeah, so for me, I'm going to tell you, all people, subscribe to Beruk channel, and please share, subscribe, and comment.
መርቆ ሰጥቶኛል እሷ ለኔ ብቻ
Aya, jina ni Samuel Irongo na nilimeet Beruk through our manager. That was time alikuwa na skate, akuja tulikuwa tukishoot video na yeye na ilikuwa ni fun sana. Then kuhusu hivyo vile anaenda, as a team tulikuwa na yeye kama as our brother, so kutakuwa na tu that feeling ya mtu wa karibu anatuondokea. Haitakuwa feeling poa, but tutamiss sana na tunampenda sana. Tunamwambia tu farewell, atravel poa, na akifika huko hivyo kumbuke kuna masketa tulifanya kazi na yeye.
አገኘው ሁሉ ፍቅሯን ታወራለች።
Naitwa Jim. Aha. Mi ni skater. Vile tulipatana na Beruk, tulikuanga for like somebody alikuanga mtu wa fun sana. So nikaamua kumskatia tumuonyeshe vile tutakuanga perfect, tukamfunza everything akakuwa poa. Ika nini nyingine? Yani tu alikuanga tu mtu mwenye alikuwa tu official yani. Mtu mpoa. Kwa maoni yangu venye Beruk anaweza enda nje, anaweza feel so very weird cause itakuwa ni so very pain vile anaenda. Vile anaenda nje, naweza sikia ni kama pain cause anatuacha, nikaa tulimchukulia kama brother. Kama yani ndugu yetu. Lakini sasa akitoka tunafeel ile uchungu. So natamani tu abaki tu, eh? Juu even my heart, hata roho yangu inaweza hata kwanza inaweza hata kulia kusema akienda. Kitu ya mwisho naweza sema mimi naweza mshukuru venye yeye amekuwa yani mtu yani tu diligent ama delicate, ametupromote, ameonyesha life ingine yenye sijaionyeshwa. Yako tu sawa tu kivyangu.
I'm John Steve Biko. It was from my friend. His name is Dan. We used to skate together, and then he introduced me to Beruk. My experience ain't good because we have done a lot of things together. I don't feel very good, but at the same time I feel good because he's going somewhere good, and we have done a lot together. I'm happy because we have skated together. Now he knows how to skate. We have shoot some videos together, and I've had a lot of experience with him.
ከባድ part ነው። እንዴት? አስፋልት ስለሆነ።
Like, The way Beruk is happy when we are shooting the video, he's happy skating with us. Yeah.
Hi guys, my name is Yusuf Hussein and I'm a skater, and I met Beruk while I was skating at Starehe, and being with Beruk was a very good time. I enjoyed my company with him, and I can't wait for him to come back again. It was nice shooting the skating video with him, and I'm sure all of you will like the skating video. It was awesome.
Maqaan kee Mi'eessaa Dambii jedhama. Burukii bakka tokko akka carraa ta'anii wal baranne, dhuguma lafa hamtu. Yeroo hamtuu keessa wal baranne, nama jabaa, nama hujiitii, nama namaaf yaadu. Kilippii kanarratti akka wanniitti ta'ee seene, akka miizeetti ta'ee seene. So fuula duraa fi karaa gaarii, milkii gaarii sii hawaa jedhaan.
Maqaan koo Fooziyaa Kadirin jedhama. Buruk mana nyaataa kiyyaa dhufee gizee hundaa itti fayyadama. Customer kooti. Naman hedduu kabaju, naman hedduu jaalladhudha. Buruk nama jabaadha. Nama hojiidhaaf illee nama kakkaasee hedduu nama gargaarudha. Kanatti aansee hedduun galatoonfadha. Nama hojiidhaaf nama support nama godhudha jechuudha. Sirba haaraa isaa akka bareedaatti nagare kilippii isaa ilaaleetiin jira. Hedduun irraa jaaladhee jira. Kanumaan itti fufii jabaadhuun jedha. Hedduu gaddan dhaga'ama. Garuu milkii gaarii isaaf haa ta'u. Jechuun nama nama jabeessu tokkodha. Namni nama jabeessu tokko yeroo nama biraa deemu miiraan nama dhaga'ama. Hedduu gaddan nama dhaga'ama. Kanaaf hedduu akka nama tokkootti hedduu miira keessa galeetiin jira. Garuu isaaf milkii gaariin hawwaa fi bakka deemu hundattuyyuu carraan gaarii isaa qaxxamuun jira.
Yo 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 yo. Jina langu naitwa Mjomba. Wengi wanapenda kuniita EJ, lakini naitwa Mjomba. Mi ni producer, nafanya music, lakini pia ni msanii, naimba, naandika nyimbo, napiga live piano, vitu kama hizo. Yeah. Beruk bana, huyu jamaa tulikutana studio tu, alinitafuta studio fulani inaitwa Kabayare Studio. Akaja, alikuwa na kazi yake pale, so akaja akawa ameelekezwa na jamaa yangu fulani pale alikuwa anaitwa Fetene nini, akamleta tu, hivyo ndo tulikutana. So ikabidi nikamproduce nyimbo pale Kabayare Studio, na hivyo ndivyo na feel tulijua na mwanzo, nakumbuka ndo tulikutana na challenge, tunasema changamoto, Kiswahili changamoto. By the way, challenges are always there. Hakuna kazi ambayo ina changamoto, lakini jamaa anakuwa huwa ni some kind kama naweza sema msumbufu fulani hivi, unajua, yaani anapenda kazi, ndio kazi itoke fresh, lakini pia anakuwa strict jamaa, yani unakaa naye yani studio unapiga, anakwambia no, fanya hivi no, yani mpaka kuja kupata kile kitu anahitaji. Hiyo ndio changamoto ya jamaa, lakini uzuri wake ni kwamba yeye akiingia studio swali la kwanza, the first question Beruk can ask you is, "Bro, have you eaten? Umekula?" So anajua kwa sababu anajua anaenda kukusumbua, ana make sure umekula, kumwambia niko fit, sijala, unakula. Ukishakula sasa hapo ndo mtadili na jamaa mpaka, lakini jamaa anajua music. So changamoto ni kwamba jamaa kile ambacho anakitaka ndicho utampa. Kama hujampa, bro, utatoka jasho hapo mpaka utalala. Hiyo ndio changamoto ambayo jamaa ananipatia. Otherwise anajua muziki, anajua kile anachokitafuta.
Only yeah, only yeah.
Nyimbo hiyo Nafika Shinyal tufanya kwa Kiingereza inaita I Miss You, sio? Aliniambia baada ya kufanya audio, akaniambia angependa sana nikuwe hapo ndani anishirikishe.
Beruk has got a very beautiful wife today.
So hiyo kusema nishirikishe, nikasema si mbaya. So nikamwambia sasa lugha hatuelewani lugha, ikabidi akanifafanulia, akaniambia vile iko na basi nilivyo understand the message, akaniambia haina shida nishirikishe. Lakini pia akawa wakati siku alikuja studio, siku yetu tunafanya hiyo nyimbo, Tashdada pia alikuwa amekuja studio. Unajua Tashdada huwa anamproducia Tashdada. So wakati Tashdada alikuwa studio akasema, by the way, inaweza kuwa idea nzuri kama huyu Tashdada akifanya part ile ya kwanza ile ya Kamata Mwizi.
So akamwambia jaribu, Tashdada akapiga fresh akasema basi poa. So tulikuwa studio wote. So jamaa akatu approach akasema tushirikiane kwa sababu anapenda Kiswahili na Kiingereza pia. So ikabidi tufanye hivyo. So ni yeye alitu kila mtu kwa nafasi yake, lakini akaniambia nikakubali pia, akamwambia Tashdada akajaribu kaonekana kwa poa. Then that's when we did. Nyimbo tumefanya na Beruk ni kitu tatu nne. Kwa hiyo kuna nakumbuka ni nne tatu. Kuna nakumbuka tumefanya ODA ya kwanza, ya pili tukafanya Misker, ya tatu tukafanya cover inaitwa African Swahili cover yakachanganya, then ya nakumbuka nne ndio nafika Shinyanga sasa I Miss You ya nne tumefanya. Kwa hiyo nyimbo nne tumefanya na jamaa. Ya though kuna nyingine ipo tumefanya, lakini hiyo sitaisema, lakini ni mpya inakuja. So hiyo sitaisema, mashabiki watasubiri tu kuiona wenyewe. So tumefanya nne, lakini kuna ya tano pia tunashughulikia. Beruk aliniambia, he told me that now he's about to go. Na maoni yangu ni kwamba unajua alivyokuja tulifanya kazi pamoja tukafanya vizuri. Na tumefanya kazi, sio kama alikuwa mmoja, tumeshirikiana na watu kadhaa pia, unajua. Kwa mfano kama director Ancho, unaona tumeshirikiana, so tumefanya kazi pia. Mi audio Ancho amepiga kazi. Kuna watu walikuwa behind the scene pia wengi. Kuna watu kama kina Saimo, unaona. So tumeshirikiana pamoja na sasa anaondoka, kama anaenda majuu. So mi niseme tu ni aende, lakini though itakuwa ni somehow tumezoeana sana nini, lakini pia si mbaya kwa sababu hata akienda, hata akiwa huko bado kama ni kufanya kazi bado tunaweza fanya. Unajua siku hizi dunia ndogo, so bado mnaweza waka kiamua. Lakini pia kidogo itatuachana huzuni kwa sababu tulikuwa tumemzoea. Mshikaji alikuwa vizuri, ana moyo mzuri, anajua kuishi na watu. Sometime hata kama mkifikia sehemu labda mkakorofishana kidogo nini, lakini kikazi yani, lakini namaanisha kikazi. Lakini hapo hapo mnakuwa too fresh nini, si unajua jamaa ako focus. So kama anaenda pia mimi nitamwombea as in safari poa tu na nini, akienda aende tu fresh. By the guy, kama if you don't know the guy, when you meet him, it's very hard to recognize him that maybe he's a very big artist ama nini, lakini mpaka uambiwe. So mi naweza sema aendelee, akienda kule pia aendelee, afanye, amefanya African music, amejua pia akienda huko pia a maintain, naweza kusema tu a maintain, lakini afika kule aanze kufanya music ya kizungu na nini, pengine sijui, lakini mi maoni yangu ningesema maintain. Lakini pia ninashukuru sana kwa sababu pia Kabare Studio ametupatia shafu sana, tumefanya kazi pamoja kwa sababu ndio ilikuwa sehemu ya kwanza kukutana. Pia Hancho Production amefanya kazi nzuri sana, yaani aendelee kufanya hiyo kazi hivyo hivyo. Lakini nimeona pia wasanii wengine amewapigia kazi nyingi sana nzuri, kama kina Nash Boy, kina Dalo amepiga kazi, Kiselman Zek kazi anafanya yule dogo sana yule. So keep up. Na pia timu yote ya Kabare Studio, kuna Simon the Beat pia na yeye amefanya kazi poa pia. So mi nasema God aendelee kukuinua mazee, kukuinua kazi endelee mbali, kwa sababu hata mimi bado sijafika, nataka kwenda mbali zaidi. So mimi nafikiri tuendelee kushirikiana tu, tushirikiane tu, tufanye kitu kimoja, na mwisho wa siku mambo yanaenda poa fresh kabisa. Shukuru, yani kuna watu wengi nyuma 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 behind the scene. God bless you so much. Mimi nimeshukuru kuna kina Omar, kuna nani wengi wengine siwezi kuwataja, kuna Abdullahi. I respect you guys so much guys. So Beruk kienda bana maintain mazee.
Mimi naitwa Umar, eh? Mimi naitwa Umar, I am director of Kabayeri Studio and Ancho Production. And Beruk, first I thank Beruk. And we work together. Ametusaidia vizuri, ametubost. And the second one, Beruk is the good man. And tumefanya kazi na yeye vizuri. Tumemshutia video almost 4, 5. Na for us, our team, we are no problem. We thank and akienda nje sasa tutakuwa na tunaona tu kuna shida, matatizo kidogo, but we no problem and everyone is gone, anaweza enda nje mahali wanataka. And lakini tunawaambia tu tunashukuru vizuri sana, tunashukuru na tunawaambia ukienda nje usisahau.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa salaamantiin meel walbaa joogtaan. Waxaa isla joognaa my manager, my director, my everything. La'aantiisa waxba ma ahaan lahayn, iyo Mr. Beruk oo maanta ila fadhiyo. Beruk horta waxaa waaye saa isku baranay. The first video aa soo xasuustaa, Hodiye, Misikir, Swahili oo mid oo Swahili ah, final naafka shinyar, nyurili nyurili nyurili. So waxaan xasuustaa heesta ugu dambeyso, nyanuni na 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 na.
እና ውዴ ልልሽ አስብና በማላውቀው ምክንያት ርቀሽ ሄደሻል።
Misikir, Kiswahili iyo nyurili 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 amiro ay picha.
መርቆ ሰጥቶኛል እሷ ለኔ ብቻ።
Xagga haddaa ugu soo gudbo, wuu iska kaftan badan yahay. Wuxuu yaqaanaa kaftan oo yani luuqadiisuu samaystay, dilet ran ran she small all. So aadna isla kaftamnaa, wuu iska fiican yahay. So next projectna waa arkaynaa. I don't know next projectna isla samayn doono insha Allah. Midda kaleeto wuu baxayaa, waxaa aadayaa waddan kaleeto. Aada ugu xunnahay qof aa isla shaqaynaysin misna baxayo, si kaleetaa dareemaysaa, but haddana ma celin kartid. Waa u roontaa ase hadda u roontaa u jeclaystay inuu aado, waa diyaar. Midda kale ka hadli rabo waxay tahay, wuu iska wanaagsan yahay, wuu iska fiican yahay Camar. Waxaa isla shaqaynaynaa oo kaleeto director Cusmaan. Videoga la duubayo telefonka ku jira telefonkeyga waaye. At the same time waa la gaday, Beruk ku kasii weyn oo gaday. Thanks Beruk. Yeah. Marka all good.
ድምፃዊ beruk tesfaye እባላለሁ። ያው ሁላችሁ መቼም በክብሬ ሞገሴ ነሽ እምዬ እናቴ ብዙዎቹ ያውቁኛል። ያው ናይሮቢ ከመጣው በኋላ ናይሮቢ የመጣሁት ለ music ስራ ነበረ እና በአምጆምባ arrangement እንዲሁም ደግሞ በአንጆ production ያው ወደ አራት ነው አምስት የሚሆኑ ከአልበሜ ካሴቴ ላይ አውጥቻለሁ። ሆድዬ፣ ምስክር፣ ናፍቀሽኛል final አሁን መጨረሻ ላይ የሰራሁት ነው። ኪስዋሊም ሰርቻለሁ። ይህ ሁሉ ዘፈኖች የተሰሩት በእነዚህ እዚህ ጋር እንግዲህ ቁጭ ብለው በምታዩቸው production ኖች ናቸው። አንጆ እጅግ በጣም እጅግ በጣም ከሚገባው በላይ ምንም ነገር መስራት የሚችል ካሜራማን ነው። Producer፣ almost director፣ all crew ን ሙሉ crew ን ሁሉ የሚያንቀሳቅሰው ደግሞ ማናጀር ሆኖ ኡመር ነው። እንግዲህ ከነ ኡመር ጋር ወደ አራት ነው ወደ አምስት ቪዲዮ ክሊፖች ሰርተናል። ያው የሙሉ አልበሜን እንግዲህ ቪዲዮ ክሊፕ ከነሱ ጋር ነው እንግዲህ almost ሰርቼ ያጠናቀቅኩት። አሁን almost ከዚህ በኋላ ወደ ስድስት ቪዲዮ ክሊፖች ለእናንተ አቀርባለሁ። ይህ production በጣም እጅግ በጣም ከሚናገረው በላይ፣ እኔ ከምናገረው በላይ ቪዲዮውን ሁሉም ሰው ሲያየው እጅግ በጣም እነሱ ማን እንደሆኑ፣ መስራታቸው ምን ያህል ድረስ እንደሆነ ማናችንም ልንመሰክርላቸው እንችላለን ብዬ አምናለሁ። ከዚህም በኋላ ደግሞ ብዙ ቪዲዮ ክሊፖች አሉ። እነዚህ ቪዲዮ ክሊፖችን ከነሱ ጋር በመሆን እንግዲህ ትልቅ ነገር እንሰራለን። በዚህ አጋጣሚ የአንጆ ስልክ ተሰብሮበት ነበር ለቪዲዮ ክሊፑ ለኔ ሲል የራሱን ስልክ ነበረ ለቪዲዮ ክሊፑ የሰጠው የነበረው እና
This man take my phone out. Why? The first one.
ቅያሪ እንግዲህ አዲስ ስልክ ያው ቀይረንለታል። ሙሉ screen ኑ ነበር የተሰበረው። እንግዲህ ቪዲዮ ላይ እንዳያችሁት በጣም ደስ የሚል ጊዜ ነበረን። አብረን ብዙ ስራ ሰርተናል። ከዚህም በኋላ ብዙ ስራ እንደምንሰራ ሙሉ ተስፋ አለኝ።
በዚህ አጋጣሚ ያው ከበስተጀርባ የሆነው እጅግ በጣም መቼም እዚህ ለመድረሴ ትልቅ አስተዋጽኦ ያደረጉ ሰዎች አሉ። ያው በመጀመሪያ ደረጃ የሰፈር ልጆች እንዳለ ያው ስማቸውን አሁን እንዲህ ነው እንዲህ ነው ብሎ ራሱ ለመጥቀስ በጣም ብዙ ነው የሚሆነው። እንደው ትንሹን ከመጥራት አኳያ ገሪስ ገብረ ጨርቆስ፣ ገሬ ቢሻው፣ ሀብትዬ፣ በሪሁ፣ ኤፈረ፣ ዳንኤል አቦነ እንዲሁም ገብርዬ፣ አውስትራሊያ የምትገኘው ፀሐይ ፍስሐ እጅግ በጣም ከሚገባው በላይ ማለት እዚህ አሁን ናይሮቢ ላይ ደርሼ ለሰራኋቸው ስራዎች በአጠቃላይ ብዙ ለነበሩት መስዋዕትነት ወይም ደግሞ ብዙ ለከፈሉት ለእኔ ላደረጉልኝ ነገር እዚህ ለመድረሴ ላደረጉት አስተዋጽኦ ያው ከምንም በላይ ሊመሰገኑ ይገባል። ለምን በጣም እጅግ በጣም ከባድ የሆኑ challenge ኦችን በእነሱ ኃይል አልፌ ነው ዛሬ እዚህ የደረስኩትና ገሪስ ገብረ ጨርቆስ፣ ሀብትዬ፣ በሪሁ፣ ገብርዬ እጅግ በጣም ኤፈረ፣ እንዲሁም ደግሞ በሪሁ፣ ዳንኤል አቦነ እጅግ በጣም እጅግ በጣም እጅግ በጣም ያው ብዙ ያልጠራኋችሁ ሊኖር ይችላል፣ ግን ያው almost ግን ያው ሁላችሁን ለመጥራት ጊዜ ስለማይበቃ ነው። እጅግ በጣም ነው የማመሰግነው። እንዲሁም ከበስተጀርባ ይህን ሙዚቃ arrange ያው ከኔ ጋር በማድረግ አምጆምባ ምንም በቃ ምንም በቃላት የማይገለጽ ነው። አምጆምባ ያው ሙዚቃውን ሁላችሁም እየሰማችሁ ትገኛላችሁ። አምጆምባ እጅግ በጣም አመሰግናለሁ። አንጆ ፕሮዳክሽን ያው ቪዲዮውን እንዲያሳምሮ ለእናንተ በማቅረብ አንጆ እጅግ በጣም ነው የማመሰግነው። በጣም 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 አመሰግናለሁ። እንዲሁም አብዱላዚዝ ኦመር፣ all ሙሉ crew እነ ዳይሬክተር ኦስካር all በአጠቃላይ ሁላችሁንም በጣም አመሰግናለሁ። እጅግ በጣም ያስቀረዋችሁ እንግዲህ ሰዎች ካላችሁ ደግሞ እንግዲህ በጣም ይቅርታ ይደረግልኝ። በጣም ነው የማመሰግነው እጅግ በጣም። ፀሐይ ፍስሐ እጅግ በጣም አመሰግንሻለሁ። ኑሪልኝ ውዴ።